Siku ya leo. Ninabariki jina lako na litukuza, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Usinikimbie leo, pia nitakuwa na harambee na wewe ya siku ya leo, lakini harambee haitakuumiza, ila usinikimbie. Andika somo hili, faida 6 za kuweka agano na Mungu. Leo tutaandika sana na ujitahidi uandike. Faida 6 ya kuweka agano na Mungu. Kama unatembea na Mungu bila agano, na kama we ni mtumishi unayetumika bila agano, na kama we ni mwana wa Mungu unakaa na Mungu bila agano, bado haujafaulu maisha kati yako we na Mungu. Kumbuka siku zote Mungu ni Mungu wetu wa faida. Mungu hawezi kufanya kitu kwa mtu kama akina interested ndani yake. Mungu anaangalia faida iliyomo ndani ili aweze kuweka agano na mtu. Na usijaribu kutembea na Mungu bila agano. Usijaribu kuishi na Mungu bila agano. Ukitaka maisha yako yaanze kuleta mabadiliko na utetezi ndani yake, jitahidi kila mwaka, kila mwezi, jitahidi uweke agano. Kuna agano ya aina 3 ambayo unaweza ukaweka wewe na Mungu wako. Agano la kwanza, kuna agano ya aina 3 au 4 ambayo unaweza ukamwekea Mungu, na uwe mwaminifu, usitoke katikati hizo agano. Ukiweka agano na Mungu, iweke na ujitangazie kuwa mwaminifu juu ya hiyo agano. Ogopa usivunje hiyo agano. Agano namba 1, aina ya kwanza, agano za kaweka na Mungu. Unaweza ukaweka na Mungu agano la milele. Agano la milele. Unafunga mkataba na Mungu milele. Na maana mpaka pale utakapokuwa hai, hautaacha kulitenda lile ambalo umeweka agano na Mungu. Mfano, unaweza ukamwambia Mungu, agano langu katika nyumba yako hii, maisha yangu yote nikiwa hai na nikiwa chini ya madhabahu hii. Mfano kama mama, nitakuoshea viti, nitasimama kuifanya nyumba yako iwe safi, nitafight kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, kuifanya nyumba yako iwe safi. Hii ni agano langu la milele, katika taabu, katika raha, katika shida, katika amani, katika masengenyo, katika maneno, katika lolote lile ambalo linaweza likatokea kwa ajili ya kunifanya nisiweze kutimiza lile agano, nitakuwa tayari kulifanya lile agano na kuomba Mungu nisimamie katika agano langu hili. Nitafanya usafi kanisani kwako maisha yangu yote. Baba, unilinde ili nikutumikie kwa hilo agano. Hilo unaweza ukaliweka, unakuja kuonana na mtu wa Mungu. Usilifanye kimya kimya peke yako. Njoo ufanye na mtu wa Mungu, ama madhabahuni ama ofisini. Unamwambia mtu wa Mungu, mimi leo, mimi ni agano langu ambalo nimeweka na Mungu wangu, nitamfanyia usafi maisha yangu yote. Mungu ndiye ataniona kwa jinsi nimekubali kuweka mkataba na yeye. Na unapofanya hivyo, mimi kama kuhani ninaweza nikakuandikisha maneno hayo. Unaweza ukachukua hata daftari ama karatasi na kalamu, ukaanza kuandika hayo maneno ya maagano. Mimi fulani bin fulani ninaweka agano na Mungu kukufanyia usafi maisha yangu yote, ikiwezekana hata kulialia.
Agano ambalo mimi niliweka na Mungu, nililia sana. Agano ambalo niliweka na Mungu, nilikuwa nachukua daftari, nilichukua karatasi tena rimpepa, ninaandika huku ninalia. Agano zito. Usiweke agano nyepesi ambayo Mungu akaiona nyepesi. Weka agano nzito mpaka Mungu akiisikia yeye mwenyewe inamuumiza. Niliweka agano nzito nzito, huku natoa machozi, niko peke yangu madhabahuni, naandika naandika. Nikaichukua ile karatasi, nilivyomaliza kuandika, nakumbuka niliweka kwenye begi langu chini kabisa. Baadaye Mungu akaniambia itoe, nikaitoa, nikachukua, nikaiwasha, nikaichoma. Nilivyoichoma yale majifu yake nikamwaga madhabahuni. Haikupita miezi miwili mitatu nikajaribiwa. Agano ambalo niliweka zito, nikajaribiwa. Jaribu la kutaka kumwacha Mungu, na huku umeweka agano zito kwa Mungu. Lazima elewa, unapoingia kwenye maagano na Mungu, Mungu akakujaribu. Kwa nini Mungu alimjaribu? Mungu akamwambia, naye Mungu akamjaribu Abrahamu, nitolee. Ile kwa ni Mungu anaangalia kama Abrahamu atakuwa imara na mwaminifu kwa lile agano ambalo Mungu aliweka na yeye. Naye Mungu akamjaribu Ibrahimu. Ukiweka agano na Mungu, Mungu anakujaribu. Nikapita katika lile agano, na ndo ambalo lilinisaidia mpaka kuja kupata ile eneo la kanisa hapa. Na nikasema kama Mungu ameridhia nijenge madhabahu hapa, basi Mungu ana kusudi. Agano ambalo mimi niliweka na Mungu. Unaweza ukaweka agano la milele kati yako wewe na Mungu. Ukasema maisha yangu yote mimi nitafanya agano na Mungu mpaka nife. Hapa kanisani nina mtu huyu mmoja tu ambaye ana agano la milele. Hapa. Usifanye kitu na Mungu kwa kujisikia. Lazima na wewe uweke makubaliano naye. Do not do something to God because you feel to do it. Nataka uelewe maana ya agano vizuri na faida ya agano. Ni kama mtu ambaye unakuwa unamsaidia saidia mtu, saidia, haujui huyu mtu unamsaidia saidia nini nitafaidika kwake, nini nitapata kwake, what is hivi, what next? Utatamani uelewe kinachoendelea. Mungu, mimi nimejitoa kufanya usafi. Sasa nini maana yangu? Mimi leo nataka sasa naingia mkataba na wewe. Ina maana moja kwa moja unamwamsha Mungu, naingia mkataba na wewe. Mungu, nitafanya usafi maisha yangu yote, sitakosa hivi na hivi, ila naomba nisaidie hichi, nifanyie hivi na hivi. Weka mkataba na Bwana. Usifanye kitu kwa Mungu ambavyo ni vitu vina riski maisha yako. Kikawaida kuna agano la milele. Ni nani ambaye yuko kwenye agano la milele na Mungu? Mtu ambaye kwa sehemu naweza nikahisi kwamba anaenda agano la milele ni mmoja hapa kanisani, na mwingine anakuja kuja na sijajua kama ni agano la milele. Mfano Pastor Neema. Pastor Neema agano lake ambalo aliweka na hisi linaenda kama la milele, aliweka kuwasha kanisa. Alikuja akaniambia, baba, hili ni agano langu la milele, nitawasha nyumba ya Mungu maisha yangu yote. Nikamwambia, akaambia ni agano, ina maana mwaka hadi mwaka umeme huu nitakuwa nanunua. Sasa huwa kila anapofika Jumatatu huwa anatumaga uniti 32. Kila inapofika Jumatatu huwa anatuma uniti 32. Ikitokea kanisani tuna shughuli nyingi za hapa na pale, hizo uniti zinaweza zikaisha kabla. Zikiisha kabla, nina mtu mmoja tu ambao anamwambiaga nunua umeme wa kanisa endapo kama kuna shughuli nyingi, ama nimwambie Joshua, Joshua nunua umeme wa kanisa. Joshua akikwama namwambia Renatus mwanangu ambaye yupo Dar es Salaam. Huyo namwambia, lakini sio agano lake. Kama tuna shughuli, mfano tulikuwa na maombi ya siku 21, kila siku vyombo viliwaka. Pastor Neema alinunua umeme wa mwezi mzima sawa sawa na agano lake. Akanunua umeme wa mwezi mzima kama uniti 100 sijui na ngapi. Tuliendelea na ule umeme, ilifika wakati ulitaka kuliisha kwa sababu kila siku tuliwasha vyombo. Hivi vyombo vinatumia umeme sana. Kuna watu tu baadhi kaambia ongezeni umeme. Mfano jana Jumamosi umeme ulikuwa unabaki uniti 6, ikabidi anunue umeme wa wiki 2. Si lazima nimwambie, simwambii. Ukiweka agano na Mungu nisikwambie. Naomba usilale nisikilize. Akanunua umeme wa wiki 2. Tayari hapo nilikuwa nimeshamwambia mtu mmoja anunua umeme wako umebaki 6, lakini ghafla nikaona amekumbuka amenunua umeme wa wiki 2. Ilikuwa unit kama 61 hivi. Na mtu mwingine ambaye naona ana agano lake ambao wanalifanya ni huyu hapa Boniface. Kila Alhamisi ama Jumapili huleta maji kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haya maji ya kunywa. Nilifikiria mwaka jana atakuwa amemaliza, lakini naona pia mwaka huu ameendelea kuleta maji ya kunywa. Anaifanya kama agano lake mbele za Mungu. Umnywesha mtu wa Mungu maji kama agano lake. Huyu alivyokuja hapa kanisani, nikikwambia yaliyompata ni mengi sana, na alinyang'anywa kila kitu na mashetani, na nyumba aliuza akatoa kwa waganga. Lakini alipofika hapa Mungu alimuingiza kwenye neema, akaanza kurejeshiwa. Sasa hivi anajenga nyumba ambayo iko karibuni kuisha. Kila Jumapili huyo hapa alisema, baba, mimi naweka agano la kukusaidia hela mafuta ya gari. Nafikiri mnisikilize tu, nakupa agano la milioni zako aliweka. Kila Jumapili nitakusaidia kwa sehemu kuweka mafuta ya gari. Hii ni agano langu mpaka maisha yangu yote. Akasema kabla sijaweka mafuta ya gari ya kila Jumapili nitakuwekea full tank. Kipindi hicho nina ile gari ile Alphard nyeusi, ile kama Alphard ile nyeusi ile. Akaniwekea full tank ya mafuta. Alafu kila Jumapili alikuwa ananiletea 10,000 kila Jumapili mpaka leo gari nikaliuza, lakini aliendelea kutekeleza agano lake. Hawa ndio watu ambao niko nao kanisani na mimi nikiwemo, ambao wana agano la milele na Mungu wao kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Nimeamua kuongea hivyo kwa sababu natamani unapofanya kitu kwa Mungu usifanye tu kwa sababu unafanya, mfunge Mungu. Wanangu, mnisikize kwa maneno, mfunge. Hakuna namna Mungu angeachaga Waisraeli. Hakuna namna Mungu angewaacha njiani asiwatimizie agano lao la nchi ya ahadi. Fika hatua, nataka niko na kuonesha mbegu, sadaka hizi mbegu za Mungu zina faida gani? Agano ni mbegu kubwa ambayo funga, jifungamanishe naye, mfunge. Hiyo ni aina ya kwanza kuweka agano. Maisha yangu yote nafanya na Mungu. Aina ya pili ya kuweka agano, unaweza ukaweka agano ya utumishi. Agano ya utumishi. Unaweza ukaweka agano ya utumishi ukamwambia Mungu, nitakutumikia maisha yangu yote kwa njia ya kuimba, Niwe ninaumwa labda nilazwe, niwe ninaumwa, niwe mzima, nitakuja nitumike. Kuna watu mnaimba lakini muimbi kama agano. Natamani ule unielewe. Tuko pamoja? Kuna watu mnafanya kitu lakini hamfanyi kama. Ukifanya kama agano tunaanza kuweka madai, na wewe unaanza kuweka madai, na Mungu anaanza kuweka madai. Mnanielewa vizuri? Kuna watu mnamtumikia Mungu hapa lakini hamtumikii kama agano. Lakini tunatumika. Lakini unaanza kaweka agano ya utumishi. Na ukiweka agano ya utumishi, nisema kila agano linajaribu. Tena mfano ikitokea unapata fursa ya kusimama kwenye madhabahu, kuna kuweka agano, lazima uje mbele ya kuhani. Nitakuelekeza, unaweka agano ya kutumika. Sasa sikia niwaambie watu wa Mungu, kutumika kwenye madhabahu na ukaweka agano, kuna siri ambayo ni kubwa sana katika kutumika kwenye madhabahu. Ukipata fursa ya utumishi wako ni wa kufaulu kusimama madhabahuni. Nina mafundisho ambayo naona hata sina muda ya kuyafundisha, lakini naomba niwe nagusia gusia. Ukipata neema, mfano wewe leo hii Mungu amekupa neema, umesimama kwenye madhabahu, wewe ni mtumishi wa madhabahu. Tofautisha mtumishi wa kawaida na mtumishi anayehudumu madhabahuni. Kuhudumu madhabahuni kuna kupigwa, kuna laana na kuna ushindi ambao hutegemei. Watu wa Mungu, iko hivi. Acha nishuke hapa kwanza kidogo. Kuna vitu ambavyo maombi yako haiwezi kukupa. Niangalie. Niangalie. Niangalie, ndio maana mnapokuwa unatumika madhabahuni uelewe. Kuna vitu ambavyo your prayer, maombi yako haiwezi kukupa. Lakini kuhudumu madhabahuni, madhabahu inakupa. Nimeongea vitu tofauti. Prayer, your prayer haiwezi kukupa hivyo vitu, lakini madhabahu ikakupa hivyo vitu. Kwenye Biblia kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Zakaria. Wangapi wanafahamu Zakaria? Nani anataka kufungua ile andiko haraka haraka? Ni Luka sura ya ngapi? Ya pili, ya kwanza. Hebu ifungue. Kila mwenye Biblia fungua, nataka nikupe maelekezo tu kidogo. Fungua, leo Mungu atakusaidia. Luka ile sura ya kwanza. Pastor, Biblia yako. Mike umeweka wapi? Hiyo hapo, hiyo hapo. Kuna baba mmoja kwenye Biblia anaitwa Zakaria. Hebu washa, soma. Washa huko pastor. Washa maiki. Washa kwanza maiki. Betri imekufa. Mpe nani hapo? Mpe huyo hapo akusaidie haraka. Huyo hapo. Njoo. Hebu naomba soma kwa maiki yangu hii. Nataka nifundishe kitu.
Herode, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika utaratibu wa zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yohana.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu katika Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake.
Tangu tumboni. Ishi hapo hapo pastor. Mungu akubariki.
Amen.
Zakaria na mke wake, Biblia inasema walikuwa tasa. Walikuwa ni matasa. Walikuwa hawana mtoto. Na wote wawili walikuwa ni wazee. Sifa ya Zakaria, walikuwa ni watakatifu, ni watu wenye haki. Watakatifu ni watu wenye haki. Lakini wote wawili matasa, ni watu wenye haki. Si dhambi ama uovu uliofanya wasipate mtoto. Ni watu wenye haki lakini hawana mtoto. Biblia inasema wote walikuwa ni wazee. Biblia imeandikwa vizuri. Ilipofika zamu ya Zakaria kwenda kukwea kwenye madhabahu, kuhudumu kwenye madhabahu, ilipofika zamu ya Zakaria kwenda kuhudumu kwenye madhabahu, alipoingia kuhudumu kwenye madhabahu, ndipo malaika akamtokea Zakaria, akakaa upande wa madhabahu. Malaika akamwambia Zakaria, leo dua yako imesikika. Wakati Zakaria anaenda kuhudumu madhabahuni, madhabahu, malaika ndio ameshuka kwenye madhabahu, anampa Zakaria neema ya mtoto. Lakini angalia, kuanzia ujana wao wamesimama na Mungu vizuri, mpaka wamezeeka wako na Mungu vizuri, lakini matasa, wana mtoto. Zamu ya Zakaria kuanza kuhudumu madhabahuni, madhabahu ndo malaika anakuja anampa mtoto. Madhabahu inaweza kukupa kitu ambacho umekishindwa miaka mingi, lakini unapohudumu kwenye madhabahu kuna kitu unapewa ambacho maombi uliyoomba kawaida usingepewa. Madhabahu ina uwezo mkubwa wa kukupa vilivyoshindikana. Unapohudumu kwenye madhabahu hapa, be care. Unapopata neema ya kuhudumu madhabahu, be care, weka agano. Ni hao waimbaji wanakuja saa 3, wanakuja saa 4, alafu madhabahu kuliko iwape itawanyima tena kwa vipigo. Hawaitii madhabahu, hawaheshimu madhabahu. Madhabahu, unapopata fursa ya kupanda kwenye madhabahu, lazima kwanza fika kabla. Sikiliza Biblia ilivyoandikwa hapa. Kabla Zakaria hajaingia, alikuwa kwanza anajitakasa. Watu, unajua kipindi cha nyuma ulikuwa ukienda madhabahuni ilikuwa kama ni chumba, unaenda kwenye chumba wanakufunga kamba kwenye mguu, ili ukiingia kule ni mahali panaitwa mahali patakatifu pa patakatifu. Ukienda kule kama haujajiandaa, haujajiweka vizuri, unafia huko. Wakikusubiria utoke, muda ukienda, mbona hajarudi jamaa, mbona hajatoka? Wakitikisa kamba hivi, huyu hamna, wanaweza kufanyaje? Wanakuvuta, maana haruhusi mtu mwingine haende kule, atakufa. Wanakuvuta na kamba. Lakini ukiingia kule katika hali ya utakatifu, umejiweka sawa, ukifika huku lazima utafanya kila shughuli yako na utatoka. Ukitoka madhabahuni, lazima nguvu ya madhabahu itakufata. Mungu wa madhabahu ataenda na wewe. Ile neema ya madhabahu lazima iende na wewe. Inategemea wewe unaihudumuje madhabahu, umeingiaje kwenye madhabahu. Na ndio maana haiwezekani wewe ni mhudumu wa madhabahu Mungu hajafanya kitu kwenye maisha yako. Kuna namna unavyoiendea madhabahu. Unisikilize. Umepata neema, umekuja kwenye madhabahu, unaimba, unaongoza maombi, unafundisha. Weka agano. Weka agano. Mwambie Mungu, neema ambayo umenipa kwenye madhabahu, naweka agano na wewe.
Ukitaka kuelewa zaidi njoo niongee na wewe. Weka agano. Ndio maana si kila mtu alikuwa na hudumu kwenye madhabahu. Madhabahu ilikuwa inateuliwa aina ya watu, wanawekwa wakfu, wewe ndio utahudumu kwenye madhabahu. Na ndio maana unapopata fursa ya kuhudumu kwenye madhabahu, ndio maana inabidi sijui tuwatenge wapi waimbaji. Unakuta hawatoki na baraka, wanatoka na shida, kwa maana hauwezi ukaingia madhabahuni hujajitakasa hata lisali moja. How comes that? We ni nani? Who are you? Unaiendea madhabahu, unaipandia madhabahu. Sisi wenyewe tu ndio makuhani. Kuingia madhabahuni inatupa mzigo, inatugharimu, tunajifungua, tunajitakasa, tunaomba, tunatubu kama tunavyoweza. Mpaka asubuhi ya leo sionagi vyema hata Lameck aongoze maombi ya asubuhi ya maombi ya Jumapili. Nahisi niende niongoze mimi mwenyewe ili nitengeneze anga. Naogopa madhabahu mpaka leo na ukuhani wangu. I don't understand you. Uje madhabahuni muda umeenda, hujasimama, hujajitakasa, wewe tu unakuja madhabahuni. Ni riski hapa. Nawaambieni ukweli wanangu, this is risk here. Kuna mahali naweza nikashindwa kuingia madhabahuni kama sijasikia hata connection ya kimungu. Nitaomba sana kama sijasikia, naambia Pastor Neema endelea. Maana madhabahu siirukii. Lazima niende nikiwa nimekubaliwa na Roho Mtakatifu. Ogopeni madhabahu. Ubarikiwe, ulimpigia Yesu makofi, unaweza kuongeza hapo. That's why tunafika mapema saa 1, unaanza kumuomba Bwana. Unajitakasa. Ukiwa ni mhudumu wa madhabahu, usihudumu tu. Usihudumu tu, maana ipo siku utamdai Mungu kwa ajili ya huduma yako. Naona watu hawajanielewa. Wangapi wananielewa? Yaani ipo siku tu utakuja umdai Mungu. Mungu, kumbuka nimehudumu madhabahuni miaka 3 na kuimbia na kuonaomba nafanya hivi, Mungu unaniacha. Mungu ataangalia iko wapi agano langu na wewe la kudumu madhabahuni. Hamna, ni kama unapiga kelele. Unanielewa? Njia ya tatu ya kuweka agano na Mungu. Njia ya tatu. Ndio maana una watu wanakuja tu madhabahuni, ni mradi tu umepata fursa uje. Njia ya tatu ya kuweka agano na Mungu, tamka maneno yako ya kitu. Mungu, nitakuwa ninakuletea 1000 kila wiki, 10,000 kila wiki, mimi na nyumba yangu. Unakuwa unaandika. Na sisi hapa wote tuna sadaka ya agano, na nitatoa bahasha za agano ambazo hizo bahasha zitakuwa kama za zaka. Lazima kila agano yako unaiandika pale ambayo unaitoa kila wiki. Weka agano na Mungu kwa njia ya zabihu yako. Ndio naongelea zabihu, sadaka yako. Ndio utakuja uone pale Mungu akwambia, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliyefanya agano nami katika zabihu zao. Huwezi kufanya agano na Mungu kimya kimya. Lazima uwe na kitu ambacho kinakuzabihu, uwe na kitu ambacho kinakugharimu. Ndio maana ya agano ufanye na Mungu. Lazima kipi kinakugharimu ili ufanye agano na Bwana. Faida sasa namba 1 ya agano. Faida namba 1 kuweka agano na Mungu. Faida ya kwanza ya kuweka agano na Mungu, ili Mungu akufanikishe. Faida ya kwanza kuweka agano na Mungu, ili Mungu akufanikishe. Watu wa Mungu, kufanikiwa sio ajali. Kufanikiwa sio kitu huwa kinatokea ghafla kama ajali pasipo kutarajia. Kufanikiwa sio jambo la kimwili. Kufanikiwa ni jambo la kiroho. Usione unafanya shughuli zako ukahisi umefanikiwa. Kushughulika sio kufanikiwa. Unaweza ukashughulika ukala, lakini haujafanikiwa. Anayefanikisha maisha ya mtu ni Mungu. Mungu ndiye anayefanikisha. Unapofanya shughuli zako pamoja na Mungu, unamruhusu Mungu aifanikishe maisha yako. Na ndio maana kuna vitu ambavyo unaweza ukavitafuta, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya, lakini haujawahi kufanikiwa kwa sababu haujawahi kuvifanikisha, kwa sababu mkono wa Mungu hauko pamoja na wewe. Unapoweka agano na Mungu, ina maana unaruhusu mkono wa mafanikio wa Mungu uwe pamoja na kazi yako, uwe pamoja na shughuli zako, uwe pamoja na biashara yako. Watu wa Mungu, kuna watu leo wanapambana kufanikisha ndoa, wanashindwa. Wanapambana kufanikisha tu kazi fulani ama ujenzi, wameshindwa kwa sababu mkono wa Mungu wa mafanikio hauko pamoja na wao. Hakikisha na ujitahidi kufahamu na uelewe ya kwamba anayefanikisha mtu ni Mungu. Ogopa sana kwenda mbali na Mungu na kutokuweka agano na Mungu, itakufanya ushindwe kufanikiwa. Kutoka ile sura ya 29. Kutoka ile sura ya 29 nitaanza kusoma ule mstari. Tutasoma ule mstari wa 9. Biblia imeandikwa, shikeni basi maneno ya agano ili myafanye. Shikeni basi maneno ya agano ili myafanye, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo. Shikeni basi maneno, ina maana agano, kuna maneno ambayo unakuwa unayatamka kwa ajili yako wewe na Mungu. Sasa Mungu anataka yale maneno uliyatamka uyashike, yale maneno ya agano uliyoyafanya na yeye uyashike. Ndio maana anasema shikeni basi maneno ya agano ili muyafanye. Usiweke maneno ya agano na Mungu alafu ukashindwa kuyafanya. Ni tanzi kwenye maisha yako, ni laana kwenye maisha yako, ni pigo kwenye maisha yako. Mungu atakudai. Usidaiwe na Mungu, ni heri wewe mdai Mungu. Shikeni basi maneno ya agano ili mfanikiwe katika yote myafanyayo. Mafanikio ya Mungu si tu ufanikiwe katika njia moja, ufanikiwe katika njia hii. Kanuni ya Mungu anataka tufanikiwe katika yote tuyafanyayo. Ina maana kila unachokitenda ufanikiwe. Ndio maana Biblia inatuambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako katika mambo yako yote. Ina maana ukishika biashara karanga ufanikiwe, ukishika biashara ya dagaa ufanikiwe, ukishika biashara ya samaki fanikiwa, ukishika biashara ya saluni fanikiwa. Chochote ukifanyacho katika agano, Mungu anaruhusu mkono wake wa mafanikio uende pamoja na wewe. Utaanza kuona kwamba kuna namna haufanikishi vitu kwa sababu bado Mungu anajiuliza maswali, nitakapokufanikisha wewe nini faida yake kwangu? Na ndio maana kuna watu ambao leo hii anautii kidogo tu kwa sababu hajafanikiwa. Ana ile tu hali ya kumpenda Mungu kwa sababu hajafanikiwa. Akianza tu kufanikiwa, utii unapotea, unyenyekevu unapotea, uaminifu unapotea. Sasa Mungu anaangalia huyu nimfanikishe kwa lipi? Agano unamfunga Mungu. Mungu anajihakikishia huyu hata nikimfanikisha ni wangu. Ina maana mkono wa Mungu unakuwa na wewe, si tu mkono, mkono wa mafanikio. Ina maana chochote ukifanyacho Mungu anaweka mkono. Chochote ukifanyacho, ukienda kwenye kilimo Bwana anakufanikisha. Ukienda kwenye mambo ya ufugaji, Bwana anafanikisha ufugaji wako. Ukienda kwenye mambo ya biashara, sijui hata ya kuuza viazi, Mungu anafanikisha. Nini? Shikeni basi maneno ya agano. Mungu anaangalia yale maneno yake ya agano ili akufanikishe. Sema amen kama tuko pamoja. Sisikie amen ambayo inanitia moyo. Hebu rudia tena amen inanitia moyo. Alafu ipigie makofi hiyo amen. Na ndio maana Mungu akasema, Pastor Neema afungua kama ushapata maiki. Ndio maana Mungu akasema kwenye Torati hiyo hiyo ile sura ya 8. Torati hiyo sura ya 8. Torati ile sura ya 8 na ule mstari tutaanza kusoma ule mstari wa 10. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Tunaenda mstari wa ngapi? Tunaingia mstari wa ngapi? Wa 12. Acha kuzubaa, shika Biblia. What's wrong of you? There is something Mungu ataka afanye kwako. Tuko mstari wa ngapi? Tusome wote kwa sauti 1 2 3. Angalia. Utapokuwa umekula na kushiba na ukajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa ngapi? Tusome 1 2 3. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliye kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. 15. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. 10 na ngapi tunaenda? Nataka nisikie sauti. 10 na ngapi? Tusome kwa sauti. Aliyefanyaje? Turudie. Aliyekulisha jangwani kwa maana wasioijua baba zako, upate kufanyaje?
Aliyekuzalisha jangwani kwa maana upate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. 17.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu, nguvu zangu na uwezo wangu na mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Ndiyo. Endelea. Hebu turudie 17 kwa sauti. Mungu wangu, nataka wenye Biblia nisikie sauti zenu.
Hapo usiseme moyoni mwako,
1 2 3, twende. 1 2 3.
hapo usiseme
Hapo usiseme moyoni mwako, tusome tu wote. Nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Bwana Mungu wako
Kwa sababu gani?
ili alifanya agano
Ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
alilowapa
Atakapokutajirisha Mungu na kukuongeza na kukuzidisha, sababu kubwa ya Mungu ni kulifanya agano lake imara. Ina maana Mungu akiweka agano na wewe, yeye ni mwaminifu kulitimiza agano lake la mafanikio hili, au amelithibitisha, ameliweka imara. Ina maana inasikitisha kwa mtu ambaye anafanya biashara bila agano, anafanya kazi bila kuwa na maagano na Mungu. Na ndio maana hapa mjini kuna watu wana maagano na miungu yao, huwezi kumtikisa. Ana agano na miungu yake, akimaliza tu kufanya biashara lazima kuna namna ataenda kuisujudia miungu yake, ana maagano nayo. Akienda kinyume na yale maagano yake, ndipo biashara yake itaanza kuharibika. Lazima ujue siri ya mafanikio ni Mungu. Ukiwa na agano na Mungu, Mungu analithibitisha utajiri wake juu ya maisha yako. Mpige Yesu makofi. Na kushukuru kama unanielewa. Ili Mungu akutajirishe, ndio maana tunaweka agano na Mungu. Faida ya pili, natamani Mungu anisaidie niamalize yeye. Faida ya pili, faida ya pili, ili Mungu aweze kwenda na wewe, ili Mungu aweze kwenda na wewe. Faida ya pili, ili Mungu aweze kwenda na wewe. Nguvu ya agano ni nguvu inayokusaidia Mungu atembee na wewe katika kila kitu kifanyacho katika maisha yako. Na Mungu akitembea na wewe, anakuwa anakupa nguvu ya yeye kukushindia maadui. Tunaweza kushindwa na vitu vidogo kwa sababu Mungu atembee na sisi. Ukiweka agano na Mungu, hauhitaji kumuomba Mungu atembee na wewe. Naomba unielewe kwa makini. Ukiweka agano na Mungu, hauhitaji ukitaka kuanza safari umuombe Mungu saidia, nenda nami. Wewe ndio ukakumkumbusha Mungu, kumbuka agano langu na wewe, mtumishi wako ndio naanza safari hivi. Basi anaelewa kanuni. Ukiweka agano na Mungu, Hauhitaji uanze Baba niombee Mungu atembee na mimi kwenye kazi zangu, kwenye biashara yangu, kwenye maisha yangu. Niambie Baba, mkumbushe Mungu, kumbuka agano langu. Na ndio maana Waisraeli hawakuweza kutembea na Mungu bila sanduku la agano. Wasingefika mahali wanakoelekea. Hesabu ile sura ya 10. Hesabu ile sura ya 10 na ule mstari wa 33. Basi wakasafiri kutoka penye mlima wa Bwana safari ya siku 3, na sanduku la agano la Bwana likatangulia mbele yao mwendo wa siku 3, ili kuwafuatilia mahali pa kupumzika. Walipotembea, sanduku la agano liliwatangulia. Unapoweka agano na Mungu ni kama unaliinua sanduku lako la agano liwe linakutangulia katika njia zako, liwe na kutangulia katika kazi zako, katika biashara yako. Mtu yeyote ambaye ameweka agano na Mungu lazima uelewe ya kwamba ni Mungu ndiye anayenitangulia. Sanduku la agano la Mungu liko mbele yako, linakutangulia. Na sanduku la agano la Mungu likikutangulia, hakuna maadui watakayesimama upande wako kinyume na wewe. Hakuna. Maana ni Mungu ndiye anahusika kupigana na maadui zako. Maana lile agano linamlazimisha Mungu asimame na aende na wewe. Ndio faida ya pili. Hiyo ni faida ya pili ya kuweka agano na Mungu. Faida ya tatu. Faida ya tatu ya kuweka agano na Mungu ni ili Mungu atakufanya kuwa tunu katika dunia. Ukiweka agano na Mungu, unamfanya Mungu akufanye kuwa tunu. Nini maana ya tunu? Tunu ni kitu cha thamani, kitu chenye thamani zaidi, chenye heshima kubwa. Unajua dunia hii ni ya Mungu, na hii dunia si kila mtu anayo heshima na si kila mtu ni wa thamani. Usamani sio kuvaa mavazi mazuri. Usamani sio umri wako. Usamani sio miaka yako. Kuna watu ni watu wazima lakini hawapewi thamani hata na watoto wao. Kuna watu ni watu wazima lakini hawana thamani, heshima haipo. Na ndio maana ujielewe kwamba ni Mungu ndiye awekaye heshima kwa mtu. Ni Mungu ndiye awekaye usamani mbele za mtu. Ogopa sana kwenye maisha yako kuishi na ukafanya kitu pasipo agano mbele za Mungu. Ndio maana utakuwa mtu mzima ovyo, mama mtu mzima, lakini ile thamani yako haipo. Ule usamani wa mama kwa watoto haupo. Usamani wa mama ama wa mtu kwenye jamii haupo. Hautafuti thamani kwa kuanza kugombana na watu. Mbona uniheshimu? Unanidharau eti? Unaniona mimi wa kawaida? Hapana. Kadiri unavyoendelea kusema hivyo ndivyo unaendelea kushushwa. Kuna watu hawaheshimiwi hata na waume zao, ijapokuwa ni mke wako, lakini yani ni mke wako lakini hakuheshimu na ni mke wako. Hakuoni kama una usamani ndani kwenye maisha yake. Na usamani ukianza kutoweka kwenye maisha ya mtu ni mbaya. Na ndio maana kila kitu ulichonacho angalia namna ya kukisamanisha, maana usamani ni faida kubwa kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana usamani ukiisha kwa ajili ya mtu atakudharau. Mungu anakuambia kuweka agano na Mungu unatengeneza, utakuwa tunu katika dunia hii. Kutoka ile sura ya 19. Nataka Mungu akurejeshee usamani kwa jina la Yesu. Agano lako utakaliweka na Mungu, Mungu atakurejeshea usamani. Kutoka ile sura ya 19 na ule mstari wa 5, Biblia imeandikwa: sasa basi, ikiwa mtaitii Sauti yangu kweli kweli. Watu wa Mungu, soma Biblia. Soma Biblia. Soma Biblia. Soma Biblia, fungua Biblia. 1, 2, 3 nasemaje? Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Sikiliza Mungu anavyoongea. Hapo ndipo mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia na mali ni yangu. Dunia yote inamaanisha watu, na mali yangu ni yangu. Namba moja, jitahidi uwe tunu kwangu. Mungu anamthamini mtu anayeweka agano na yeye. Niangalie. Mungu anamthamini mtu ambaye amefunga agano na yeye. Anakuambia hivi, utakaposhika maagizo yangu na kuyatii maagano yangu, hapo ndipo nitakufanya kuwa tunu kwangu. Maana tunu ni nini? Kitu cha thamani. Ina maana mbele za Mungu utakuwa mtu. Ukiwa mtu wa thamani mbele za Mungu, kuna mtu mwingine atakudharau. Hebu tuongee tu kwa the way you feel, the way unavyojisikia wewe. Hivi mbele za Mungu wewe una uthamani? Unajua, hakikisha wewe unajipima, jipime tu kwamba hivi mimi ni wa thamani kwa Mungu. Hichi kitu ni muhimu sana kujipima. Na ndio maana na huyu na huyu na huyu wakiumwa ama wakipatwa shida yoyote, Mungu anakomboaga wa kwanza ambaye ni tunu kwake. Akomboagi wote. Anaangalia nani ni wa thamani. Sasa inategemea. Mfano hapa moto ukishuka ama libomu likishuka, sio wote tutakufa. Hatufi wote. Hebu niangalieni. Wewe unahisi wewe utapona? Hivi wala muelewe. Hebu mgeukie mwezi, wewe unahisi utapona? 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 Jipigie makofi kama unahisi utapona. Lakini kwako siamini sana kama wewe utapona. Watu wa Mungu, Mungu si wa wote. Hivi naomba Mungu mnanielewa. Mungu si wa wote. Mungu anaangalia aliyetunu kwake. Mtu ambaye Mungu anamheshimu, hata akipata ajali, mtavunjika miguu nyinyi wote, lakini yeye atamuokoa. Hivi watu mnanipata? Kuna watu gari ikitaka kuharibika, ikitaka kuanguka, na inaonekana hii gari ikianguka itaanguka vibaya, itaua na mtu wa thamani ndani. Mungu anatuma malaika ili gari isianguke. Kuna mtu mmoja amesababisha ajali isitokee kwa sababu ni tunu mbele za Mungu. Na ubiri wengine wamelala. Ukianza kujiondolea usamani kwa Mungu, jipe muda. Mnanipata? Jipe muda. Si usamani kwangu. Angalia usamani wako kwa Mungu, ambaye hata ukitembea malaika wanaongea, huyu ni wa thamani mbele za Mungu, atakayemgusa mtu huyu. Na ndio maana Nuhu, Tarshishi na wale wenye merikebu, Nuhu alikuwa ni tunu ijapokuwa alikosea. Alikuwa thamani, maana alikuwa na agano na Mungu la kwenda kuiokoa Ninawi. Pasipo Nuhu Ninawi isingeokolewa. Ni agano alikuwa nalo na Mungu, ni nadhiri ambayo Mungu aliweka kwake. Mawimbi yalizidi, yakazidi, Nuhu amekimbia na akasababisha. Unaona, ogopa mtu ambaye akianza kumtumikia Mungu alafu anakimbia, ataleta mawimbi Mungu hata kupiga kina na kusababishia mawimbi. Mawimbi ni matatizo tu yanaanza. Unaona, Nuhu akufa kwa sababu sorry, Yona ubarikiwe. Hongera sana mwanangu. Ni Yona akufa kwa sababu gani? Alikuwa tunu mbele za nani? Za Mungu. Hata Yona pia alikuwa tunu akufa. Maana Yona Mungu alimtengenezea meli yake peke yake na familia yake kwa sababu alikuwa wa thamani mbele za Mungu. Hebu mshike mwenzio mkono, huo ni wa thamani kwa Mungu. Hebu angalia unavyofanya. Si watu mwaminifu unavyofanya kwa Mungu. Hebu angalia unafanya nini ambaye Mungu akuone wewe ni wa thamani. What are you doing? Unajua watu fulani. Hebu inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tu Roho Mtakatifu nisaidie. Baba, nifanye kuwa wa thamani, ile ajali iliyopangwa isitokee kwangu, yale mauti yasitokee kwangu, mabaya yasinipate, matukio yote mabaya yasinipate ndani ya mwezi huu. Sema yasinipate kwa jina la Yesu. Sema yasinipate kwa jina la Yesu, yasitokee kwangu kwa jina la Yesu. Amen. Jiweke credit, jiweke kuwa wa thamani mbele za Mungu. Jitengeneze mwenyewe kuwa tunu. Mungu akikuona akwambia, angalia huyu aliye na thamani kwangu. Utakapotii maagano, sio wewe ni mtu akigeugeu, unaweka agano, unaenda mtolea Mungu 10,000, kesho agano utimizi. Naweka agano, nitamtumikia Mungu maisha yangu yote, kesho kutwa haufanyi. Unaweka agano, mimi naanza kusimama sasa kuimba, unaacha. Yaani hauna heshima mbele za Mungu. Jitengenezee uthamani wewe na Mungu. Ni wewe mwenyewe ujitengenezee ili Mungu akuone wewe ni wa thamani kwake. Hebu sikiliza pale chini anavyosema. Hebu soma hapo chini anasemaje? Hapo hapo anasemaje? Hapo anasemaje? Dunia ni yake. Anasemaje? Dunia yote ni mali yangu. Ishi hapo hapo. Dunia yote ni mali yangu inamaanisha ukiwa wa thamani kwangu, ni kitu gani hapa duniani utachokiomba ukakosa? Wakati dunia yote ni yake. Ina maana wewe ni wa kwake, mali ni ya kwake, pesa ni ya kwake, chochote kile cha kwake. Kwa kuwa wewe ni wa thamani, umetii maagano, lazima atakufanikisha katika dunia. Kwa nini unapoteza uthamani mbele za Mungu? Tukipata neema, mfano kanisa lote hili tuna watu 50 wenye uthamani mbele za Mungu. Watu, ogopa hicho kitu. Ogopa hicho kitu. Tupate watu wangapi? 50 ndio kiwango ambacho Mungu alichokihitaji ili asiangamize Gomora. Watu wangapi? 50. Basi tushuke mpaka 40, tushuke mpaka 30. Watu ambao wana uthamani, ni tunu mbele za Mungu, ambao wanamtumikia Mungu kwa uaminifu, ambao ni wanyenyekevu, wameshika maagano mbele za Mungu wao. Mungu akusaidie wewe. Sema amen. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Ongea kwa hali ya moyo, sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niwe wa thamani mbele za Mungu wangu.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niwe wa thamani mbele za Mungu.
Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niwe tunu mbele za Mungu kwa kushika maagano yake, kwa kushika maagano yake, fanye kuwa tunu mbele za Mungu.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie niwe tunu mbele za Mungu kwa kushika maagano yake, kwa kushika maagano yake, nifanye mbele za Mungu.
Amen. Piga Yesu makofi. Mungu atakufanya kuwa tunu utakapotii sauti yake na kushika maagano yake. Faida namba 4. Faida namba 4. Faida namba 4, Mungu anakuwa Mungu wako. Faida namba 4, Mungu anakuwa Mungu wako na wewe unakuwa mtu wake. Mungu anakuwa Mungu wako na wewe unakuwa mtu wake. Unakuwa mtu wake. Ipo siri ya kumfanya Mungu awe Mungu wako, kwa sababu ya kuweka agano kati yako na yeye.
Unamfanya Mungu awe Mungu wako. Mfanye Mungu awe Mungu wako, na asiishie tu kuwa Mungu wako, ashuke mpaka kwa kizazi chako, ashuke mpaka kwa uzao wako, awe Mungu hadi watoto wako. Ni Mungu tu wa Isaka, ni Mungu tu wa Yakobo, ni Mungu tu wa Ibrahimu ndiye aliyesaidia taifa la Israeli. Ni Mungu tu wa Isaka ndiye aliyemsaidia Yakobo alipokuwa kwa Labani. Na Yakobo akasema, Mungu wa baba yangu ndo ambaye hakuniona aniache, akawa amenipa utajiri huu. Weka agano na Mungu ili Mungu awe Mungu wako. Watu wengi Mungu ni muumba wao. Watu wengi Mungu ni baba yao. Unajua ukiokoka Mungu anafanyika kuwa baba yako. Ukiwa hujaokoka Mungu ni muumba wako. Sasa kuna kumfanya awe Mungu wako, asiwe tu baba yako. Akiwa baba yako atakupa karama za vipawa vya Roho Mtakatifu. Akiwa Mungu wako atakupigania, atakushindia, atakufanikisha. Tofautisha Mungu kuwa baba kwako, tofautisha Mungu kuwa muumba wako, na tofautisha Mungu kuwa Mungu wako. Akasema, ni nani awezaye kumpa mwanaye nyoka sijue nini, akampa nini? Lakini je, mimi baba yenu, je mkimuomba Mungu hatawapa vipawa vya Roho Mtakatifu? Si zaidi. Ukimuita kama baba atakupa vipawa, atakubembeleza, atakupa urithi, atakutia moyo. Ukimuita kama Mungu wako anashuka na nguvu zake. Na ndio maana Eliya hakumuita kama baba, Eliya alimuita kama Mungu. Alisema kila mmoja aite Mungu wake. Miungu ya Baali ilimuita Mungu wao wa kushuka. Eliya alimuita Mungu wake. Aliposhuka, Mungu alishuka kwa vurugu ya moto. Ukianza kujihakikishia Mungu niko naye kwa mikataba, kwa maagano, usiogope wachawi, usiogope vita, usiogope uganga, usitishiwe na ukaogopa. Elewa ni Mungu ambaye ninaye maagano na yeye. Wangapi wana maagano na huyo Mungu? Angalia jinsi unavyofeli maisha. Watu wana maagano na miungu yao na wanajua maagano. Kuna watu wana maagano na miungu yao mpaka wana alama ya maagano na miungu yao. You must know this. Agano lako linakutengenezea Mungu awe Mungu wako. Waibrania ile sura ya 8. Waibrania ile sura ya 8 na ule mstari wa 9, Biblia imeandikwa, alitakuwa kama agano nililoliagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao ni watoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Mstari wa 10, sikuwajali, asema Bwana. Mstari wa 10 anakuja anasema hivi, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao. Weka mstari hiyo andiko kama ni ya kwako. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nitaweka agano nitakaagana nao, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Fanya agano ambalo Mungu awe Mungu wako. Jitahidi kumfanya Mungu awe wako. Tembea na Mungu kama wako, usitembee na Mungu tu. Na ndio maana usijaribu kwenye maombi yako kumuita Mungu kama haujajihakikishia ni Mungu wako. Ndio maana Biblia inasema hivi, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Hivi unajua maana iliyoandikwa? Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Sasa unapokuwa unaomba, Baba nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ina maana hapo unalitaja bure kama hauna agano na yeye.
Ni hatari. Unatakiwa ujifunze namna ya kuweka agano na Mungu ili usilitaji jina lake bure. Ukiweka agano na Mungu una uwezo wa kulitaja hata kwa siku mara 300, maana ni Mungu wako wa maagano na wewe. Kama wewe haujaweka agano na Mungu alafu ukalitaja jina lake, unalitaja bure, ni hatari kwako. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Angalia wewe na Mungu mna maagano yapi ambayo yamekuingiza kuwa Mungu wake, ili uwe na namna kulitaja jina lake. Mungu akusaidie hiyo faida ikuhusu. Faida namba 5. Faida namba 5. Nashukuru Mungu, nataka nimalize leo. Faida namba 5. Unakuwa na uwezo wa kumdai Mungu. Faida namba 5, unaingia katika kiwango cha wewe kufaulu kumdai Mungu. Ukiwa umeweka agano kati yako wewe na Mungu, inamaanisha kwamba mmekubaliana, mmeweka maagano. Kama kuna tatizo lolote la ghafla limekutokea, na yeye ni Mungu wa agano aliahidi kuwa na wewe, hautakiwi tena kupiga kelele ya kuomba. Kuna tofauti kati ya kuomba na kudai. Nini maana ya kudai? Kudai ni mtu ambaye anayedai haki zake. Kudai ni mtu ambaye anayedai haki zake. Kuomba ni mtu anayeomba asaidiwe. Sa kusaidiwa sio lazima. Kusaidiwa inategemea na yule mtu unayemwomba, ama akubali kukusaidia ama asikubali kukusaidia. Na kuomba pia kunafanya pia yule unayemuomba aone kama unastahili kupewa hicho unachoomba ama haustahili kupewa. Na ndio maana watu wengi hudumu kwa Mungu pasipo kupewa, kwa sababu Mungu anawachuja sana. Mungu anakuchuja sana. Anakuona wewe Jumatatu mpaka Jumatatu kanisani uonekane, na ukija Jumapili wewe ni mtu wa kulala tu. Yaani wewe ni mtu hauna nani yoyote. Akikuangalia unachomuomba hawezi kukupa chochote. Mungu, unajua kwenye maombi hapo ndipo walokole wengi wanakataga tamaa. Kwenye maombi hapo ndipo watu huchoka mioyo. Watu wanakata tamaa kwenye maombi. Kwenye maombi hapo ndipo watu wanasema mbona mimi nimeomba sana lakini sijamuona Mungu. Mungu anajibu maombi ni kweli, ila anapima CV yako. Mungu angalia CV. Ndio maana amesema mnaomba pasipo kupata, mnaomba vibaya, mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Anajua nikikupa hichi ni tamaa yako tu imeomba, lakini hauna sifa ya kuwa na hichi kitu. Ni matamanio ya moyo wako unataka uwe nacho, lakini kwa CV yako hauna. Sasa mtu aliyeweka agano na Mungu ni mtu ambaye ana uwezo wa kumdai Mungu, si kuomba Mungu. Kwa nini? Una haki ya kumdai Mungu kupitia ile maagano uliweka na Mungu. Ayubu ile sura ya 41. Fungua Ayubu. Ayubu ile sura ya 41. Tuanze kusoma mstari wa, tuanzie sijui wa 10 sijui. Nikianza kusoma juu huko huwa napataga picha nzuri sana. Lakini hebu anzia mstari wa 10 pastor, kama umeshafungua.
Hapana aliye mkali atathubutu kumwamsha, Bali ni nani awezaye kusimama mbele yangu mimi?
Ndiyo.
Ni nani aliyetangulia kunipa
Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Ishia hapo pastor. That is very good. Ai, hivi naongea na watu hapa. Hebu mpige Yesu makofi. Hebu ongeza makofi mazuri. Ni nani? Hebu rudia nyuma yangu kwa sauti wote. Inua mikono yako, sema ni nani? Toa sauti, sema ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
Hata nimlipe.
Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Chini ya mbingu nzima ni changu.
Sema amen. Ni nani aliyetangulia kunipa? Ina maana ni nani aliyetangulia? Unapoweka agano na Mungu kutoa kitu, umetangulia. Ili nimlipe, si ili nimpe. Anasema nimlipe, si nimpe. Kuna Mungu kukupa na kuna Mungu kulipa. Jitahidi wewe uwe mtu ambaye Mungu anakulipa, si anakupa. Na hauwezi ukalipiwa, na maana unadai. Anayelipiwa ni anayedai. Mungu anasema nilipe, kumbe kuna wanayemdai. Hebu mgeukie jirani yako mwambie hivi, unamdai Mungu? Unavijiona wewe una madai? Una madai mama, jiulize. Una madai? Watu wa Mungu, angalieni Biblia inavyoongea. Una madai? Kumbe Mungu analipa. Sasa analipa nini? Sina maana kuna anayemdai. Kuna mtu ambaye anatakiwa alipe haki yake. Ni nani alitangulia kulipa? Ni mdai, ni mlipe. Na kuomba leo, na kuombea leo. Inua mikono yako juu. Nasikia hii kuitamka dakika chache. Na kuombea siku ya leo, kile ambacho umekifanya mbele za Mungu kwa agano, ulitenda vyema kwa agano, na kuna maadui wanainuka kinyume na wewe, Mungu alipe kuanzia leo. Awalipe mabaya wale maadui wa maisha yako. Kila ulichokitenda kizuri mbele za Mungu, na wewe ni tunu kwake. Mungu amekuthamini. Mungu anakuona wewe ni wa thamani kwake, wewe ni tunu kwake. Ulianza kutenda vyema kabla, ulianza kutumika kwa uaminifu, umetoa kwa uaminifu, umesimama imara kwa uaminifu, na yeye anayelipa, ninaomba mchana wa leo akulipie kwa damu ya Yesu, alipe kwa damu ya Yesu. Mungu hawezi akakaa na deni la mtu. Mungu hawezi akakaa na deni yako, hawezi akakaa na deni yako. Naomba kama kuna lolote ambalo unahisi una haja kumkumbusha yeye ili akulipe, naomba leo Bwana, maombi ya leo ni maombi, mkumbushe yeye ili akulipe haki yako, na leo yapokee kwa damu ya Yesu. Manderebo shaka terebo shapa tererebo shana mamarabo shaka tarabo shapa. Mungu liye hai, Jehova Nisi, Jehova Lishadai, Jehova Adonai, umlipe umama, umlipe udada, umlipe ukaka, umlipe ubaba katika jina la Yesu. Mpige Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi tena yenye ushindi na nguvu. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilichoko chini ya mbingu nzima ni changu. Unataka Mungu akulipe nini? Kwa ile kazi yako uliifanya kwa uaminifu, uliweka agano na Mungu kwa ajili ya kumfanyia kitu. Unataka kulipe nini? Dunia yote ni yake. Unataka Bwana kulipe nini? Sikiliza kwenye Isaya. Sikiliza Isaya ile sura ya 43. Sikiliza Isaya ile sura ya 43, anasema hivi. Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa 26, tuanzie 26. Anakuambia unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Naomba Mungu leo ampe mtu haki yake. Leo eleza mambo yako. Baba, kumbuka agano nilizofanya nawe, kumbuka utumishi wangu, kumbuka utumishi. Na kuambia leo hautarudi ukiwa mikono mitupu. Leo utarudi ukiwa umepokea haki yako. Utarudi ukiwa umepokea haki yako. Vya Mungu havionekani kwa macho ya nyama, lakini katika ulimwengu wa roho mikono yako itajaa fedha, mikono yako itajaa nyumba yako, mikono yako itapokea gari lako. Na ndio maana leo ninaiosha mikono yako, kwa maana Bwana amesema jitakaseni mikono yako, kwa maana kesho mtakula nyama. Bwana alitakasa mikono yako leo ili akupe watoto wako, akupe mume wako, akupe kazi yako, akupe ndoa yako, akupe biashara yako, akupe fedha. Leo anataka alipe. Jitakase mikono yako. Haleluya. Bwana anataka alipe. Faida ya sita na ya mwisho, mandereboshakapa. Mungu atakuhitaji akukusanye ili aanze kufanya kazi katika maisha yako. Mungu atakuhitaji ili akukusanye ili aanze sasa kufanya kazi juu yako, ama ili aanze kukulipa. Ili aanze kukulipa. Naomba kila mmoja sasa mwenye Biblia aifungue Zaburi. Kila mwenye Biblia aifungue Zaburi, nataka niombe na wewe. Mandiriribosha katarabo. Zaburi ile sura ya 50. Zaburi ya 50 na ule mstari wa 5, Biblia imeandikwa, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa zabihu. Mungu anakuona wewe ni mcha Mungu, hautakiwi kuwa mbali na yeye. Anatakiwa kukusanye kwa maana umejizabihu kufanya agano. Nataka inua mikono yako, fumba macho yako. Nataka nikuingize kwenye agano mbele za Mungu aliye hai. Nitakuingiza kwenye agano moja tu leo. Agano la pili na la tatu utaomba mwenyewe huko na utakuja utaniambia, Baba, nataka niingie kwenye agano hili. Akasema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Wacha Mungu ni sisi tuliokoka. Inua mikono juu, fumba macho. Mandereboko shakapa. Nikusanyieni wacha Mungu waliyefanya agano kwa zabihu. Mungu afanye agano bure na wewe. Mungu anafanya agano kwa zabihu. Mandirabo shakandereboi. Baba, nimewakusanya, nataka nikusanye leo. Baba, nimewaleta mbele zako hapa leo. Baba, nimewaleta. Angalia, kuna wengine mashetani yalikuwa yameshaingia kufanya nao maagano. Baba, kuna wengine uchawi ulikuwa umeshaingia kufanya nao maagano. Lakini Mungu wa majeshi, Mungu aliye hai, leo Baba tumekusanyika kwa ajili ya kuifanya agano lako kwa zabihu. Naomba ukiwa unainua mikono yako, anza kuomba mwenyewe. Nitakuomba, nitaomba, nitakuruhusu uandike karatasi fupi la agano ambalo utaweka na Mungu kila Jumapili, na kuingiza leo kwenye agano takatifu ambalo Mungu atahusika na maisha yako kila wiki. Tofauti na sadaka utakayokuwa unazitoa, iko sadaka maalum ambayo ni ya agano ya Mungu asimame na aende na wewe kila wiki, ama tunaingiza leo agano ambalo litaishi ndani yetu mpaka mwaka mzima, na Mungu atakuwa Mungu wetu mwaka wote.
Na ataenda na sisi mwaka mzima. Ili agano hatulifanyi kimwili, tunafanya agano kiroho, kwa maana Mungu wetu ni roho. Unapokuwa unanena kwa lugha na kuomba, angalia huu mwaka utaingia agano ya sadaka ya shilingi ngapi ya agano utakayekuwa unamtolea Mungu kila wiki ya Jumapili. Na sadaka mara nyingi huwa ninaianzia shilingi 1000, kwa maana tamani kila mmoja atembee na Mungu. Sitaki mtu ashindwe kutembea na Mungu katika kanisa hili. Huwa tuna desturi, maana kuna watu miungu imeshaingilia kati kwao, wameanza kupata ndoto za kujamiana kwenye ndoto. Watu wanapata ndoto ya kulishwa vyakula kwenye ndoto, kwa sababu hakuna agano ambalo ameliweka na Mungu. Kwa wakati huu na muda huu tunahitaji roho zetu ziingie agano na Mungu anayefanikisha. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia kila Jumapili nitamtolea Mungu sadaka ya agano ya hela kuanzia shilingi ngapi? Maana tutaanzia 1000, tutapanda mpaka kiwango ambacho Mungu atakusemesha, ambayo ni sadaka personality ya kwako wewe, ya Mungu kuwa Mungu wako. Hiyo ni wewe utaongea na Mungu, unamwambia Bwana, ndio agano langu la kila wiki na wewe, ili Baba ukamilisha haya yote ambayo nimeweza kujifunza leo. Baba nakuomba, na hiyo sadaka usichukulie kawaida, usiongee kimwili. Ndio maana napokuwa ninatamka maneno haya, ingia kiroho, sikiliza sauti ya Bwana, atakuingiza kwenye agano ya sadaka shilingi ngapi ya wewe na yeye. Airabo shanirabo shana mama manirabo shakanerebo shana mama manirabo sheketerebo shanimarabo shapa. Bwana usamini sana wacha Mungu wake waliyefanya agano naye kwa dhabihu. Amesema nikusanyieni wacha Mungu wangu watakaofanya agano nami kwa dhabihu zao. Si agano ya maneno, lazima dhabihu iwepo. Sadaka yako ambayo ni dhabihu yako, utakaye kuingia agano na Mungu ambaye utaitekeleza kila wiki, utaitekeleza kila wiki, ili Mungu atembee na wewe Mungu wako ndani ya mwaka huu. Yes. Shama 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 Rabo Shekenere Shama. Nahisi kumfanyia Mungu agano ya kipekee. Nahisi kumfanyia Bwana agano mimi na nyumba yangu na familia yangu. Nahisi kuingia kwenye agano ya dhabihu ambayo Bwana aisimamie nyumba yangu. Bwana aniinue tena, Bwana anisaidie tena, Bwana aijenge nyumba yake tena, Bwana anijengee nyumba tena. Mungu aliye hai. Baba, niko tayari kuifanya agano na wewe. Shama. Nakumbuka mwaka juzi nilikuwa sina kiwanja cha kujenga nyumba. Nikamwambia Mungu, naingia agano na wewe huu mwaka. Baba, nimekuwa mwaminifu kwa mambo mengi kupitia agano hili ya sadaka yangu hii ndani ya mwaka mzima. Naomba huu mwaka unimilikishe kiwanja na nianze kujenga. Sikuamini nilipoweka agano na Mungu. Nakumbuka ile sadaka yangu niliweka agano na Mungu, Mungu alinipa kiwanja. Bwana ni Mungu anaheshimu agano. Shama teketete. Kwa nini iwe leo amba siku ambayo upo? Kwa nini ifanyike leo siku ambayo upo? Naomba kila mmoja achane karatasi. Shika karatasi yako. Hii ni agano la kuingiza leo na Mungu wa mbinguni, Mungu wa miungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, aliyesema dunia ni yake, mbingu yake na vitu vyote ni vya kwake. Ndiyo yeye ambaye leo unaifanya agano naye, ndio yeye unaifanya agano naye.
Mlipe. Akasema mbingu na vyote vilivyomo ni vya kwake yeye, na huyo ndiye tunayefanya naye agano leo. Umwambie Bwana, vitu vyote ni vyako. Ni unachokitamani mbele za Mungu akutendee. Ingia agano na yeye kwa Bwana. Akasema utakapotia agano langu na kuishika maagizo na kuagiza leo, nitakufanya kuwa tunu mbele yangu, kwa maana dunia ni mali yangu. Bwana atakufanya kuwa tunu. Shate babu shataba. Oh, ama shama rabo shata. Oh, rabo shanima shama. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Utamshangaa Mungu sasa. Kila kidogo ambacho utaweka agano na yeye, utamshangaa Mungu sasa, ambaye aliyesema yeye sio mwanadamu atatende uongo, yeye sio mtu atajute. Hapo ndipo utamshangaa Mungu. Hiyo ni tofauti na sadaka za kawaida. Hilo ni agano lako unaingia leo. Unamwambia nitakutolea sadaka la agano kila wiki. Hata ukiwa upo kanisani, agiza hiyo sadaka yako, maana hiyo ni agano ambalo umelitoa mbele za Bwana. Usiingie agano Mungu kawaida, haiko razi. Amesema waliikeuka agano langu nami nikawaacha. Bwana sikuache. Sama agano lako utakalofanya na yeye, ataithibitisha afya yako, atathibitisha uzao wako, hautakaa kawaida, ataiondoa maradhi na magonjwa kwenye maisha yako, maana yeye ni Mungu wa maagano. Alitembea na Ibrahimu kwa agano, alitembea na Isaka kwa agano, alitembea na Yakobo. Na Yakobo alimfanikisha katika nyumba ya Labani, kwa kuwa ni Mungu wa baba yake aliishi naye kwa agano. Waisraeli walilia miaka 40 ili Mungu agano na kutoa kwenye shida. Mungu ni Mungu wa maagano. Yes. Shama tererebo shapa shetetetetetetete kokorina mama narebo shiketerebo manderebo shakaterebo. Kiandika hiyo karatasi, andika jina lako. Unaandika jina lako, mimi fulani. Usiandike kikawaida, nimekubali leo kuweka agano na Mungu. Kila Jumapili nitamtolea sadaka hii. Mungu nakuomba uwe Mungu wangu katika maisha yangu yote. Usiandike mengi, ukiweka tu agano, hizi faida zote zitatembea na wewe.